Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, na kwa sababu bado kwenye walikuwa na lengo la kuhakikisha kwamba wananchi wanasogezewa huduma karibu, tarehe 13 mwezi wa pili 2018, Mheshimiwa Rais kwa kupitia hati idhini ya Rais alianzisha rasmi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambayo ilitangazwa kwenye tangazo la serikali namba 49 la 2018. Akaanzisha rasmi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambayo ni ofisi huru na inayojitegemea katika serikali yenye jukumu la kuhakikisha inaendesha kesi zote za jinai nchini. Na kutokana na hayo, sheria ya Taifa ya Mashtaka ikafanywa marekebisho ambayo sasa mkurugenzi wa mashtaka akapewa pamoja na mambo mengine mamlaka ya kuendelea kuratibu upelelezi na vyombo vyote vya upelelezi ili kuhakikisha kwamba watu wapate haki zao mapema. Sasa kutokana na uanzishwaji wa hiyo ofisi, kwa mara ya kwanza katika nchi akateuliwa naibu mkurugenzi wa mashtaka, yani Deputy Director of Public Prosecutions. Bahati mbaya amepata dharura, yuko safari na yeye alitegemea awepo, lakini kama atawahi anaweza kaja akatukuta tukawa pamoja. Lengo ni kuleta ufanisi kwamba angalau wananchi waweze kupata ahueni wanapokuwa wanashughulika na wanaleta malalamiko kwenye ofisi. Kwa ufupi, baada ya kuanzishwa kwa ofisi hii, na baadhi yenu mmekuwa mnaona, ni ofisi ambayo ina idara nne za mashtaka, ikiwemo idara inayohusiana na urejeshaji wa mali zinazohusiana na uhalifu pamoja na makosa yanayovuka mipaka, ambayo kama jina lenyewe linavyojieleza majukumu yake tayari nimeshayafahamu. Kuna idara inayoshughulika na utenganishaji wa mashtaka na upelelezi, yani civilization of prosecutions. Lengo ni kuhakikisha kwamba kesi zote zinaendeshwa na mawakili wa serikali waliopo katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Tuachane na ule utaratibu wa mtu kwenda kupeleleza kesi akamate alafu aendeshe kesi, ambalo mara nyingi limekuwa linaleta malalamiko kwamba watu wanabambikiziwa kesi. Na faida zake tumeshaanza kuziona kwenye maeneo ambayo tunaendesha kesi, baadhi ya malalamiko yameanza kupungua. Kwa hiyo hiyo division ina majukumu hayo. Lakini kuna division inayohusika na makosa ya rushwa, udanganyifu pamoja na makosa ya utakatishaji fedha. Na kama mnavyofahamu, serikali ilisema lazima tupambane na rushwa. Sehemu yoyote kwenye nchi ambako kuna rushwa huwezi kupata maendeleo na huwezi kupata haki, kwa sababu mwenye nacho ndiye atakuwa anafanikiwa zaidi au anafanya kuliko yule mnyonge. Lakini kuna division ambayo inahusika na management ya kesi za jinai. Yeye ni kutaka kutafuta takwimu na kuangalia kesi zipi zinaendelea vizuri, ni wapi zinaendelea vibaya, ofisi ifanye nini kurekebisha hayo, kama kuna changamoto ya kisheria basi iweze kurekebishwa. Sasa kwa muda mfupi huu kuanzia 2018 mpaka sasa hivi, mnafahamu kuna mali nyingi ambazo zimetaifishwa na mmekuwa mnaangalia kwamba ni dhahabu nyingi tumezirejesha serikalini, ni kilo zaidi ya 400 za dhahabu ambazo ni mali asili ya nchi hii ambazo zilikuwa zinatoroshwa, zimerejeshwa, ziko serikalini na zimeshakabidhiwa. Kuna madini aina ya tanzanite, kuna almasi na zenyewe zimeshakabidhiwa. Kuna majengo yakiwemo nyumba, mashamba yapo, idadi zake zipo. Nategemea pengine na yenyewe kwa mfano mashamba na nyumba nakamilisha utaratibu tuikabidhi rasmi taarifa ile serikalini kwa katibu mkuu hazina ambaye ndo mwenye mamlaka ya kumiliki mali zote za serikali. Mmeona hivi karibuni yamekabidhiwa magari 132 kule Dodoma, yale ambayo yalikuwa yanahusika kwa namna moja au nyingine yamepatikana kutokana na utendaji wa makosa au yamehusika katika kutenda yale makosa. Mliona amekabidhiwa serikalini. Na bahati mbaya kwa vitu vingine ambavyo watu havijui, mengine yalikuwa yanasafirisha chatu. Mnaweza mkacheka kwamba yani mpaka chatu watu wanasafirisha. Kasema hapana, hawa chatu pamoja kwamba unaona hawafai, lakini ni mali asili ya nchi yetu, unawapeleka wapi? Kuna mengine alikuwa anasafirisha kobe, mengine alikuwa anasafirisha tembo na ni meno ya tembo.
Zote hizi ni mali asili ambazo tumepewa kama taifa tuweze kuzihudumia. Kwa upande wa makosa mengine ambayo yanavuka mipaka, kuna kesi nyingi za dawa za kulevya ambazo taasisi au ofisi imeziendesha kwa kushirikiana na wadau. Mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba kwa kiasi kikubwa ile kero ya watu ambao tulikuwa tunawaita mateja imepungua kiasi kikubwa. Yote ni kutokana na juhudi ambazo serikali imezifanya na ofisi imefanya kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na specialization. Kunakuwa na vikundi maalum ndani ya taasisi ambao wanaweza kusimamia kesi fulani kwa weledi zaidi mwanzo mpaka mwisho. Na kutokana na hayo unaona kwamba baadhi ya watu wamefungwa kifungo kuanzia miaka 20 mpaka maisha. Wapo wengine wamekutwa wanasafirisha bangi, wamefungwa miaka 20, kuzipo kesi mbalimbali Moshi, na wengi waliokata rufaa kwenye mahakama ya rufani, rufaa zao zimetupiliwa nje. Wito wangu ni kwamba jamani, hata hawa wanaojidai kusafirisha dawa za kulevya waache, bangi waache. Utapoteza maisha yako kwa kujihusisha kwenye vitu ambavyo havifai, unapoteza mwelekeo moja kwa moja. Tusitafute utajiri ambao hautusaidii. Kwa wale ambao wana mali zao, wanapenda kupata mali kwa haraka haraka, tuache, kwa sababu mali hizo zitataifishwa. Kama mmeangalia wiki moja iliyopita nilikuwa Geita, kuna watu wamelipa bilioni 7 kwa sababu ya kutorosha dhahabu ya thamani ya milioni 10. Wameshalipa bilioni 7 na ndani ya muda wanatakiwa wamalizie zile bilioni 3. Ilikuwa rahisi tu. Dhahabu umeipata kiutaratibu, fuata taratibu, uuze kiutaratibu, upate mali yako ambayo unahitaji. Lakini kwa kutorosha kule tu, dhahabu nzima yenye thamani ya bilioni 10 na lazima ilipe serikali. Mliangalia zile dhahabu kilo 319. Ni uloto tu. Sasa tusaidiane. Lakini kwa upande mwingine mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba kwa kushirikiana na wadau wote ndani ya taasisi na nje ya taasisi. Kuna kipindi cha nyuma mlikuwa mnaona watu wanasema kila wakati majambazi, majambazi. Tumesema hapana, lazima tu coordinate, turatibu upelelezi. Linapotokea tukio la namna hiyo ambalo tunaona linahatarisha usalama wa nchi yetu, wakati mwingine tunatuma mawakili, wanaenda wana coordinate, ushahidi unapatikana, maana wale wanafungwa, wanawekwa kule, tunaendelea. Nchi inatulia kiasi kwamba sasa unaweza ukalala angalau kwa siku kadhaa bila kusikia kwamba fulani kavamiwa na majambazi. Kuna vitendo ambavyo vilikuwa vinaelekea kuitia nchi yetu doa. Uuaji wa ndugu zetu ambao wana ulemavu wa ngozi, tunawaita albino. Vitendo vile tulisema haikubaliki, lazima kila mtu aishi kwa amani bila kujali rangi, kabila au ulemavu au maumbile yake. Kesi zote zile tulisimamia na wote walioshiriki wametiwa hatiani, angalau yale yamepungua.